Kote siku njema, siku ya furaha kwa watu wote. Alitangaza na kuibariki, akaitoa kwa wanadamu kwa ajili ya kuabudu. Watu wote tuitunze agizo lake Muumba. Watu wote tuitunze agizo lake Muumba. Ikumbukeni kote siku njema, siku ya furaha kwa watu wote. Alitangaza na kuibariki, akaitoa kwa wanadamu kwa ajili ya kuabudu. Watu wote tuitunze agizo lake Muumba. Watu wote tuitunze agizo lake Muumba. Tuilindeni Sabato, siku bora kuliko zote. Siku sita tumepewa kuzifanya kazi zetu. Ikifika siku ya saba, pumzikeni. Hata kule juu mbinguni Sabato itadumu. Hata kule juu mbinguni Sabato itadumu. Tuilindeni Sabato, siku bora kuliko zote. Siku sita tumepewa kuzifanya kazi zetu. Ikifika siku ya saba, pumzikeni. Hata kule juu mbinguni Sabato itadumu. Hata kule juu mbinguni Sabato itadumu. Ajabu ni kwamba kwa siku hizi kuna mafundisho kwa watu wengi. Siku ni siku bora kuabudu, watu wao wanajichanganya. Luka sura ya 6 mlango wa 5, mwanadamu ndiye Bwana wa Sabato, mwanadamu ndiye Bwana wa Sabato. Ajabu ni kwamba kwa siku hizi kuna mafundisho kwa watu wengi. Siku ni siku bora kuabudu, watu wao wanajichanganya. Luka sura ya 6 mlango wa 5, mwanadamu ndiye Bwana wa Sabato, mwanadamu ndiye Bwana wa Sabato. Tuilindeni Sabato, siku bora kuliko zote. Siku sita tumepewa kuzifanya kazi zetu. Ikifika siku ya saba, pumzikeni. Hata kule juu mbinguni Sabato itadumu. Hata kule juu mbinguni Sabato itadumu. Tuilindeni Sabato, siku bora kuliko zote. Siku sita tumepewa kuzifanya kazi zetu. Ikifika siku ya saba, pumzikeni. Hata kule juu mbinguni Sabato itadumu. Hata kule juu mbinguni Sabato itadumu.
Zote. Siku sita tumepewa kuzifanya kazi zetu, ikifika siku ya saba pumzikeni. Hata kule juu mbinguni Sabato itadumu, hata kule juu mbinguni Sabato itadumu. Tuilindeni Sabato, siku bora kuliko zote. Siku sita tumepewa kuzifanya kazi zetu, ikifika siku ya saba pumzikeni. Hata kule juu mbinguni Sabato itadumu, hata kule juu mbinguni Sabato